Yes bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kila mara tutapokuwa tunaungana na wewe ili kusudi uweze kuenjoy na uendelee kufurahia habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa. Make sure button ya subscribe inakuhusu, bonyeza alafu kisha alama kengele mzee, utakuwa umetisha sana kinoma noma, ili kusudi tuweze kwenda sawa na tuweze kupiga hatua kwa pamoja, yani sako kwa bako. Bwana, yes, maneno hayakosi yameendelea kusemwa. Masimango na kutupiana maneno ni sehemu ya mchezo wa mpira. Haji Manara aliwahi kuwa msemaji wa Simba lakini pia Yanga Africans ameendelea kurusha madongo yake tena. Anasema kupitia ukurasa wake ameandika na kusema kuna kaujinga fulani hivi nowadays wananchi tumeanza kuwa nao. Jana mlishindwaje kunikumbusha kuwa ilikuwa ni mwezi mmoja kamili toka tuwapakate hamsa? Anniversary ya mwezi mmoja ya tano ipitaje hivi hivi bila ukumbusho? Yani Yanga tumelogwa, lazima tuwakumbushe kila wakati tukio na tufanye kapati fulani ikibidi. Okay, tarehe 15 mwezi huu wa Disemba itakuwa ndio 40, na sote tunajua kazi ya 40. Tunaanua Tanga, tunamtoa mtoto mwali anaenda kwao. Mnaonaje ikifika 40 tufanye kitu? Toeni ushauri na tutazingatia kikamilifu. Nipo na rais wa vilabu vyote Afrika Hes. Kashika yeye simu yangu, anasoma maoni yenu wananchi. Yes, hiyo ni andiko la Bwana Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni nini wanasema? Huyu anasema pambaneni kafu kwanza. Huyu anasema maskini akipata hulia mbwata. Anasema wajibu wetu ni kuwakumbusha, chelewagi kusahau kama mwaka fulani walikula gongo tano. Okay, sawa. Huyu anasema se hujamaliza na Simba. Anasema acha ujinga Haji, hatujapiga hatua kimataifa, tusongee mbele ya mwezi uliopita. Wasemaji mmekuaje siku hizi? Anasema tuchinje ng'ombe tunywe supu tena. Anasema tumekupigia sana jana simu, alikuwa anapokea mdogo wako, kwani hakukwambia? Anasema uza na kununua. Okay, asante. Anasema unatonesha kidonda. Anasema hii ila hii mechi tamu kuangalia, haichoshi kabisa. Anasema goli la tatu kuna tobo mbili. Anasema El Bugata anasema hata leo tu, maana ni tarehe 6, ukitoa moja si tunakiwasha tu buga. Anasema Mzize anachukua Shemaloni Fondo, Shabalala anafungisha tela. Kweli dunia ni ndogo sana hii. Anasema mbona mnatumia sana nguvu, akili za watu ziko kimataifa sasa hivi. Anasema shauri tupite na ng'ombe kama 50 pale Kariakoo, alafu ng'ombe zinalia moo. Okay, sawa. Anasema Kibu aliwaponza kujifanya kutunyamazisha. Okay, asante sana. Huyu anasema nini? Huyu kwenye comment yake anasema kweli Bugatti, anasema tuko busy na mafuriko Hanang. Anasema mbona wewe mke wa mtu? Anasema itapendeza sana. Anasema Haji, tuna mambo mengi ya kufanya this month, hebu acha kuingiza mada za sherehe hapa. Anasema usisahau kualika Ihefu siku ya 40, haitasaidia kitu, tuna game ngumu mbeleni, ni bora tu focus huko kuliko porojo porojo hizo. Anasema iwe kama ile ya supu, badala yake iwe mchele baada ya adhuhuri, na tufanye dua kidogo. Yes, bana, hizo ni comment. Anasema wewe subiri huko Ghana utakandwa mpaka ukome. Hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kwenda kwa Haji Manara kwa lile wazo ambalo ameweza kulitoa, wameweza kuchangia bana. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa. Oh yes.